Mheshimiwa Samia ametembelea maeneo mbalimbali katika ukumbi huo na kuridhishwa na maandalizi hayo. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Samia amepata maelezo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Wakizungumza na ZBC, baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani akiwemo Juma Al-Khatibu amesema ni hatua nzuri iliyofikiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kuwa na siasa yenye kubadilishana madaraka.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, namtakia heri na baraka na mafanikio katika nafasi hii kubwa na adhimu na muhimu kwa taifa letu katika kudumisha amani na utulivu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla.
Akizungumzia kuhusiana na hali ya demokrasia nchini, Katibu Mkuu wa Chama cha Democratic Party Abduli Mluya amesema utamaduni unaotumika hivi sasa ni mzuri na kuwaomba wanasiasa wabadilike na kuweka mikakati imara ya kuendeleza siasa iliyo bora katika hali ya amani na utulivu.
Ambao sina shaka kwa uzoefu wake kwenye siasa za kati, lakini sasa anakwenda siasa za juu ambazo mimi niseme sisi tuna uzoefu nazo kwa sababu tumeshakuwa kwenye nafasi hizi kwa muda kidogo. Kwa hiyo tunafurahi pia kuwa naye karibu, tunaweza pia kujifunza siasa za uongozi wa kiserikali kutokana na uzoefu alionao. Kwa hiyo nampongeza na namwombea Mungu ampe afya njema, amuongezee busara, aje tushirikiane kusukuma gurudumu hili la amani, gurudumu la maendeleo. Hakuna Mtanzania ambaye hapendi kuona nchi yake ikiendelea, na hakuna Mtanzania hapendi kuona amani ikitoweka.
Ni maoni ya baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani ambao ni miongoni mwa waalikwa katika mkutano huu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nikiripoti kutoka jiji la Dodoma, ni Hamisi Wali wa ZBC.